Mshambuliaji mpya wa Yanga Joseph Guede, raia wa Ivory Coast, hatimaye amefunguka kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo kupitia dirisha dogo lililofungwa. Mshambuliaji huyo amekuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji Hafizi Konkoni ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Dogan Bilgiz ya nchini Cyprus. Yanga kupitia dirisha dogo la usajili limefanya usajili wa wachezaji wawili tu wa kimataifa ambao ni winga Mghana Augustine Okrah na mshambuliaji Joseph Guede, huku kwa wazawa akiwa ni Shekan Hamisi pekee. Akizungumza kutoka nchini Ivory Coast, mshambuliaji huyo amesema kuwa anakuja Tanzania rasmi kuanza kazi ya kuipambania Yanga, huku akiamini atafanya vyema, pia akiweka wazi shauku yake ya kuanza kukipiga ndani ya timu hiyo. Wananchi, muda si mrefu na kuja Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kuwa nawapa furaha na furahi kujiunga pamoja nanyi kwenye hii timu. Naamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa hapa na tutafurahi pamoja, ni nukuu ya mshambuliaji huyo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe aliweka wazi kuwa kumpata mshambuliaji katika eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga itaongeza ushindani wa namba na kasi ya ufungaji mabao ndani ya Ligi Kuu Bara na mashindano mengine ya kimataifa. Ikumbukwe kwamba nguzo kubwa ya Yanga katika ufungaji ilikuwa ikitumia sana viungo, ambapo ni Aziz KI ambaye anavaa jezi namba 10 ni namba moja kwa utupiaji wa mabao ndani ya Ligi Kuu Bara akiwa ametupia mabao 10. Yanga baada ya kucheza mechi 11 ndani ya Ligi Kuu Bara imeshinda mechi 10 ikiambulia kichapo kwenye mchezo mmoja, huku safu yao ya ushambuliaji ikiwa imetupia mabao 31 ina pointi 30 kibindoni.